Kwanza kabisa nimesikia uchungu kabla niingie kwa mada, Mr. Speaker, I want to address the nation. This is directly to who? William Samoei Ruto na Gachagua. Kitu ya kwanza, wacha kuita mapresident wengi na watu wako hawana meno. Kuna kitu haina bei ya kung'oa na kuweka kwengine, alafu unaenda kufanya project ya mbali,
Hawa watu wasukoi hawa.
Weka mkono chini.
unawacha hao watu hawana meno na wanasema utarudi mpaka 2032. Ona long yake, hata koteka chako ni afadhali.
Mwambie simame uone.
Sasa mimi nataka kuambia wananchi, hii mambo ya kusema sijui mara ni Kalonzo, Kalonzo akwae president, Kalonzo akwae president.
Wewe simama tuone.
Hao ni masemeji yangu. Kitu wako muhimu sana ni kuimba na kuomba kwa kanisa. Waweke Kalonzo akwae bishop ya chache zote Kenya mzima.
Mwambie fanya.
Ya pili nikirudia, ule ndugu yake anasema ati Ruto amefanya kazi. Huyu wa Vihiga, sijui Vihiga, somewhere in Vihiga here. Amenona kuliko hata mdosi. Wewe unajua Ruto akili yako haifanyi kazi. Watu wote wanakusurround wamenona mpaka mmea masafu. Na wewe singo inaendelea juu kama ya Masai.
Yeah. Shingo na nini na meno.
Unasema Kenya haina pesa. Na you can use billions of shillings to host other presidents whom the county are okay. You are very stupid.
Ha?
Hey, unatusi nani?
Alafu somebody is coming here ati amejipanga. Hakuna kitu mbaya kama unaita wageni kama mimi na Mos kuja kula nyama kwako na watoto wako wanalala njaa. Atwende tu dance uinda pale na tutoka na njaa.
Kuja ndani.
Wewe ni mtu kweli?
Dongo swab.
Ati unasema kwa podium unasema mambo ni mawili, matatu. Mambo ni matatu kama gani? Kitu ya kwanza, mambo ya tatu, leta meno, watu wako hawana meno.
Juu ya gari.
Kitu ya pili, wanunulie koti na longi.
Eh.
Kitu ya tatu, wahame. Juu tunachukua nchi. Hiyo ndio vya tatu naongelea kila siku.
Kwanza huyu ni Muuganda huyu.
Wewe sio Mkenya.
Eh.
So, I want to tell my
Order, members.
Mimi ndio speaker, weka mkono chini.
colleague, honorable member from Othaya, Raila support Kibaki na Kibaki akamwonyesha macho yako alikufa. Hata Ruto atakufa soon. Ndio kwa maana Kalonzo alikuwa mjanja akasema acha tu nikae hapa nisikufe. So atabidi tu kukaa hapo. Na watu nasema ndio kwa president. Angalieni dalili ya watu. Kila siku wanafungua chama ya kubageni. Kila siku wanafungua chama ya kubageni. Sisi kama mafuta soldiers wenye wako na akili juu, tuko na chama moja milele. Hata ukitaka ingine ilikuwa ni moja, wewe sila chama ingine Nyanza. Lakini hao wengine wanasema wamejipanga, kila mara chama iko ward hii. Hii kila ward iko na chama, kila ward. Nyingine inaitwa Kuku FC, nini nini nini. Alafu nasema ati mnatuambia hapa ati mtatupanga. Mjiorganize hata nyinyi mkuwe na kingpin. Si Wetangula akisimama yeye ni kingpin. Mudavadi akisimama yeye ni kingpin. Atwoli kwa tumbo yake ni kumpi. Oparanya kingpin. Sasa kingpin nani? Ndio kwa maana imetoa Yesu ine. Hiyo ndio nchi peke yake imetoa Yesu. Na Yesu wamehama wakakuwa confused.
Eh bwana. Watu wa Bungoma.
Kama kuna kabila mbili imefanya vituko Kenya ni Wakamba na Waluhya. Waluhya wakatoa Yesu ine, Wakamba kosa mchanga yote.
Waluhya
Dunia kwa mbaki hawezi lima. Alafu anakuja kusema hapa ati wamejipanga. Ati baba pay huwa pay. Mnapewa kio nini? Kila siku mnapewa. Kwani sisi tukasema kupea watu? Hata nyinyi jipangeni tuwapee.
Sisi hatuna.
Sisi hatuna raundi, tuko na yetu peke yake binafsi. Kuku ni moja tutakula yote, apiti Kericho. Tutamalizia wazi hapo tukuje Nairobi bure. So mimi nasema kila jamii jipange na hao watu waangalie na jamii yao wajipange kama sisi tumetuambia. Mimi ni Raila, hata Raila akitoka tena naenda kwa mtoto yake bado. Hiyo ndio kingpin yangu na hiyo ndio kiongozi yangu. Mpaka ile siku nasikia jamii yote wamehama tumehama nao ndio mbinguni. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Wewe unataka kuenda mbinguni?